Wa 25 26 bila hata kumkaba Pacome.
Bila hata kumkaba Pacome.
Yaani ilikuwa rahisi sana bila hata kuonana na Diarra. Poli nadhani unamjua.
Wanakwenda
Si ule mzungu Poli, si huyo alienda kule kwa jamaa, jina analo ila kumtaja siwezi.
ndo nani? Ana jina.
Labda kuchukua ubingwa huyu nani Elia Mpanzu, labda siku hiyo kwenye mazoezi ya kujiandaa na hii mechi labda aumia 12. Hii inakuwa ni 5-0. Simba ana story ya kufunga Yanga 5-1. Anafunga 5-0 kubwa sana. Kwa sababu kumkaba Elia Mpanzu sawa sawa na kumkamata Kambale afu huku umefumba macho. Au ladha ya pilau lazima iwe na nyama bwana.
Lazima iwepo ambaye hii ya ng'ombe, hii ya kuku,
Nyama, pilipili, kachumbari nini ya kuku ndio ladha ya pilau. Sasa unapewa pointi 3 rafiki yangu, hata jasho hujavuja, hata nyama hujaila.
hiyo kitabili huko.
Kutabiri Yanga wajiandae kisaikolojia ya 2012 anaweza akarudia goli 5.
Wewe ni Shiza Ramadhani Kichuya au Kichuya nani?
Mimi ni Kichuya wa Mabibo sokoni.
Oh, so Shiza.
Mimi sio Shiza, mimi ni Kichuya wa Mabibo sokoni. Simba Sports ubaya ubwela.
Tushaona jezi kwa lazima utambulishe mara mbili.
Si unajua unanogesha?
Au unanogesha?
Nanogesha.
Hatari.
Ukisema ubaya ubwela watu wanashtuka huko.
Mara ya mwisho uliniambia kwamba Simba amecheza na timu inatoka sehemu ambayo kutoka ilipo hiyo timu mpaka Spain bodaboda Bukujero.
Pale Morocco ni karibu sana na Spain au Ulaya.
Ndio.
Unapozungumzia Spain ni Ulaya na unapozungumzia Morocco, na ndio maana hata Morocco walivyoingia nusu finali kombe la dunia walisema sisi sio Afrika. Sisi tulimaindi kwa sababu walikuwa sahihi lakini hawako sahihi.
Tulimaindi.
Ila na sisi tuliwaambia acheni mambo yenu bwana. Kwa sababu mko ni arrest afu Spain basi nyinyi sio Afrika. Na kweli ukiangalia Morocco na Spain ni karibu sana. Wametenganishwa na ile Red Ocean ile. Bahari nyekundu mnaita SG, bahari ya Shamu ile. Ndio bodaboda unaweza kumwambia bwana mimi nataka niende Spain na Bukujelo.
Bodaboda.
Anaweza kukubalia tu. Kama hapa nakwenda Big Blaza.
Kama hapa nakwenda wewe.
Big Blaza hapo. Kweli kabisa.
Bwana Kichuya anasikia wewe ulikuwa unaitamani tarehe 15.
Tarehe 15 nilikuwa naitamani sana tena sana. Kwa sababu nilikuwa na uwatembo kwa ubua.
No.
Au nasukuma mlevi alokunywa smart jini 4 wakati uwezo wake kunywa smart mijini 1.
Unamaanisha nini?
Na maanisha kwamba pale mimi nilikuwa na dakika 15 tu za kusimama pale kwenye National Stadium. End of the day yule kocha yule refa aloteuliwa kwenye ile mechi atoe maamuzi. Mwisho wa siku Simba Sports tufanye celebrating yetu pale, tusherekee kwa ubingwa wa 25 26 bila hata kumkaba Pacome.
Bila hata kumkaba Pacome.
Yaani ilikuwa rahisi sana bila hata kuonana na Diarra.
Ile ilikuwa nyepesi kabisa ile.
Ilikuwa rahisi kweli kweli, kama kupiga tembo kwa ubua.
Ila sasa imekuwaje?
Tata hii hapa.
Hii hapa tarehe 25 sasa.
Jamani, mimi nashukuru busara imetumika kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF, wanachama wa Simba Sports, viongozi wa Simba Sports na mashabiki wa Simba Sports, wanachama wa Yanga Young Africa, viongozi wa Young Africa kupitia GSM wametumia busara kubwa kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusuluhisha mgogoro huu, kwa sababu tulikuwa hatujui soka letu linaelekea wapi.
Ndio.
Si kutukuta kama wa Kenya tukafungiwa, afu end of the day sio wengine starehe yetu bwana ni mpira cha bwana Chagamba.
Ndio.
Ligi inapokuwa haipo kweli tunajisikia vibaya, tunakonda.
Unakonda wewe.
Na hata hivi unavyoona ligi inaondoka ukingoni, sijui tukimbilie wapi tukapate starehe ya kumuona Elia Mpanzu Jibi Chawara. Tutaenda wapi tukamwone Steven Desi Mukwala? Tutaenda wapi tukamwone Pacome Zouzoua? Tutaenda wapi tukamwone Diarra? Tutaenda wapi tukamwone Musa Pimpi Kamara au Joshua Mutale?
Lakini ungefurahi kweli kuchukua kombe, kuchukua pointi 3 bila kucheza na Yanga?
Ningefurahi kwa sababu si sheria imefanyika, kanuni imefuatwa, sheria imetendeka. Asoleta timu hapo kwenye pointi 3, ashushwe na pointi 15. Hao wengine watabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ningefurahi, lakini nisingefurahi sana sawa sawa na kula pilau afu halina nyama.
Sasa
Na kula pilau afu halina nyama.
kivipi?
Pilau ladha pilau lazima iwe na nyama bwana.
Lazima iwepo ambaye hii ya ng'ombe, hii ya kuku.
Nyama, pilipili, kachumbari nini ya kuku ndio ladha ya pilau. Sasa unapewa pointi 3 rafiki yangu, hata jasho hujavuja, hata nyama hujaila. Inakuwa sio.
Hicho ulikuwa hutaki.
Ila yes, ila decisions aliyofanya, uamuzi aliofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwaita viongozi na kupata suluhu, amecheza kama Ronaldo.
Wewe.
Ndio maana mnasema mama ameupiga mwingi.
We.
Na kweli mama anaupiga mwingi. Hadi kwenye mpira mama kaupiga mwingi jana.
Lakini mbona kama mlinyong'onyea jana, nasikia taarifa imetoka.
Kunyong'onyea ni part of the life.
Sehemu ya maisha tu unanyong'onyea kutokana na kile ulichotegemea kufanyika, akijafanyika utanyong'onyea. Baada ya dakika 3 dakika 4 umezinduka, unarudi na nguvu yako ile ile kama zombi. Unalipiga limenani, lakini likikaa kidogo ili hapa limenyanyuka tena na nguvu mpya.
Limenyanyuka tena lina nguvu mpya. Sasa ubaya ubwela utafanyika tarehe 25 kweli?
The bad is written iko pale pale. The bad is written bwana nani uko pale pale. The bad is written ni ubaya ubwela. Ubwela ni neno la Kizalamu, ila Kiswahili chake umerudi. Kwa hiyo ubaya ubwela tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11 jioni, Benjamin William Mkapa, nadhani unapajua pale Lupaso.
Lupaso.
Kipindi hicho huyu mwana kwenda alikuwa anaita atoki mtu, na kauli yake ile alikuwa anasema do or die. Mwana kwenda yule mwenye rangi nyeupe, mzungu pori, nadhani unamjua.
Wanakwenda
Si yule mzungu pori, si huyo alienda kule kwa jamaa, jina analo ila kumtaja siwezi.
ndo nani? Ana jina. Kwa nini?
Kwa sababu ni mzungu pori. Alikuwa na slogani zake Simba Sports, do or die.
Kali hizo.
Do or die.
Kali mno.
War in Dar es Salaam, Simba na Afrika na Platinum FC ya Zimbabwe. Anatoa War in Dar es Salaam, vita ya Dar es Salaam. Tunakutana na AS Vita ya DRC Congo, slogani yake akasema hii ni do or die, kufa au.
Kupona.
Kwa hiyo siku hiyo ya Simba na Yanga tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11 jioni, the bad is return, ubaya ubwela. Mashabiki wa Simba, viongozi wajaze uwanja tarehe 25, tuache tofauti zetu. Tarehe 15 imeshindikana, 15 na 25 yote tunamalizia na 5. Kwa hiyo goli zitakuwa 5.
Na hizi goli zinaweza kama zile 5-1.
Hii inakuwa ni 5 kama tulivyowafunga mwaka 2012. Hii inakuwa ni 5 bila. Simba ana story ya kufunga Yanga 5-1. Anafunga 5 bila. Na ndio itakuwa siku hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 6 saa 11 jioni, Benjamin William Mkapa.
Kina Pacome Max au na Diarra ndo mnapiga tano.
Pacome Max na Diarra zao sasa hivi zimeshakwisha. Pale Yanga mimi alikuwa ananisumbua yule aloenda Wydad Casablanca yule.
Aziz Ki.
Yule shemeji yetu. Yeye naye kiwango kilishuka baada ya kumgea yule mlembo, da shida kweli yani. Shida imeanzia hapo. Ila tunashukuru Mungu ameimprove na Young Africa imemtangaza, amepata usajili mzuri, ameenda nchi ya mpira na dau ni kubwa alolipata. Aziz Ki mnamwita. Kaenda Wydad Casablanca Morocco, nikwambia nearest of Spain.
Bukujero tu boda boda.
Bukujero unamwambia boda boda bwana nipeleke Spain na Bukujero. Ameenda nchi yenye mpira, nchi yenye viwango na yeye mwenyewe ni mtu wa mpira. Huyo ndo alikuwa ananisumbua Young Africa.
Walobaki wote wanakabika.
Wana viwango vya kawaida sana. Wana viwango vya kawaida sana.
Afu ndio ulikuwa unasema ya kwamba Yanga hawezi akachukua ubingwa bila kumkaba nani?
Yanga labda ya kuchukua ubingwa huyu nani Elia Mpanzu, labda siku hiyo kwenye mazoezi ya kujiandaa na hii mechi labda aumie. Ila kama watafanikiwa kumkaba Elia Mpanzu basi ubingwa wanachukua. Lakini kama hawawezi kumkaba Elia Mpanzu hakuna ubingwa.
Emrudie hapo kwamba Yanga kama hawezi.
Yaani kama Elia Mpanzu ameumia kwenye hii training ya kujiandaa na mechi ya Simba na Yanga tarehe 25 mwezi wa 6, kama ameumia hapa katikati basi Yanga wanachukua ubingwa. Lakini Elia Mpanzu kama hajaumia, yuko physically fit, siku hiyo anacheza, hajapata matatizo yoyote, Yanga kuchukua ubingwa ni kazi kubwa sana. Kwa sababu kumkaba Elia Mpanzu sawa sawa na kumkamata Kambale afu huku umefumba macho.
Mbona anakabika siku hizi?
Kambale yule anateleza. Kambale anateleza.
Hapo babake.
Afu umefumba macho utaka kumkamata Kambale. Ukitaka kumkamata Kambale mkamate kichwani. Tena ubinye kweli kweli, sio mkiani. Sasa Elia unamkamata mkiani, mkamate kichwani.
Mbona kama wanamkaba siku hizi, yani Mpanzu anakabika vizuri.
Elia Mpanzu akabiki kirahisi unavyojua, wanamjia kwa mipira ya kukamia. Lakini Elia Mpanzu ni professional player. Anacheza kwanza, unaona anakasirika anapofanyiwa jambo la tukio baya, unamwona anacheka na kugea mkono. Fair play mnaita wazungu.
Kuna Jean Charles Ahoua. Pele kuna Steven Desse Mukwala.
Pale na Jean Charles Ahoua, mbele na Steven Desse Mukwala.
Nyuma
Mbavu na Elia Mpanzu, mbavu na Joshua, achana na Kibu.
mbavu na Kibu Dennis.
Sasa hivi kuna jamaa amewaka kutoka Power Dynamo ya Zambia, Joshua Mutale Budo.
Budo.
Anakimbia kama ile treni yenu inaenda mkoani.
SGR.
SGR aliyoanzisha Magufuli.
Nyuma una ngoma kubwa na kagoma kadogo.
Kule nyuma nina Fabrice, hapo katikati na Fabrice Ngoma, hapa na Kagoma. Hapa na Shemalon Fon.
Hao wanaitwa ngoma kubwa na kagoma.
Na ngoma kubwa na kagoma kadogo. Hapa nina Shemalon Fondo, hapa nina Shabua Kalabwa.
Wale ambao so alikuwa anageuza geuza.
Sasa hivi ni shida.
Hapa nina Mohamed Hussein Tshabalala, hapa nina Baba Esther.
Huku na Shomari Kapombe.
Uko golini na Pimpi Kamala, mnamwita Spider-Man, Emani from Guinea. Ni shida hiyo.
Hiyo kitabiri huko.
Kutabiri Yanga wajiandae kisaikolojia ya 2012 anaweza karudia goli 5. Ziko pale pale.
Wajiandae kisaikolojia.
Ne wajiandae kisaikolojia.
Tarehe 25 hiyo.
Mimi nawashauri mashabiki wa Simba Sports, wanachama na viongozi wa Simba Sports, hasa kwa mashabiki wenzangu kama mimi Kichuya wa Mabibo sokoni. Nadhani itakuwepo Costa hapa. Tutakuwepo kwenye tawi letu lile la Simba Ubaya Ubwela, Mabibo Market. Costa itakuwepo pale, tutataja usafiri utakuwa utakosti shilingi ngapi.
Sawa, twende hapo kwamba Yanga wajiandae kisaikolojia sasa.
Yanga wajiandae kisaikolojia kwa sababu kipigo kitakachowakuta cha mbwa mwizi au paka mwizi aloiba samaki wa Kichuya, akiwa Kichuya anajiandaa kula. Hasira kweli kweli.
Au Yanga
Au Yanga hao na waozungumzia hapa sio Ndanda wala sio Geita Gold, naizungumzia Yanga.
wajiandae kisaikolojia.
Wajiandae kisaikolojia. Kwa 5 za 2012 zinarudi.
Zile tano zinaweza zikajirudia.
Tumewakosa kabisa 4-1 kama tuliwapiga kwenye FA ya kina Luis Miquissone.
Wakiwemo akina Faisali mle mle.
Ndio, na ndio waliopata iko kimoja chao. Bwana.
Haya bwana, mimi nataka uage mashabiki wa Yanga.
Mimi mashabiki wa Yanga nataka niwaage. Busara imetumika ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kichapo kingewakuta cha TFF kilikuwa kikubwa. Ila kwa sababu nchi yetu ni ya amani, nchi yetu ya usuluhisho, mgogoro ulikuwa rahisi sana kwenye viongozi wa serikali. Amewaita viongozi wa Yanga na Simba kwenda Dodoma kusuluhisha huu mgogoro. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga pamoja na kamati zao wasipende sana kulaumu bodi ya ligi, sijui TFF. Mbona bodi ya ligi na TFF walikuwa wanawasaidia kwa mambo mengi bwana Chagamba.
Kama yepi hayo?
Kama hivi utakuta Tuisila Kisinda amechelewa hapa nchini kuingia kucheza moja kwa moja kwenye ligi. Bodi TFF imewasaidia ikiwa chini ya Wallace Karia na wao huyo kinani wao Mguto anaosema sijajiuzuru huyo wa Kigoma amewasaidia. Hapo hapo hamna tena ada za kuwalipia wachezaji kufanya kazi nchini. TFF wamewakingia kifua. Sasa hivi TFF wanafanya ya ukweli, mnaanza kuwaona wabaya. Mnamwaga mboga, wao wanamwaga ugali. TFF ni chama cha soka Tanzania kikiwa chini ya Wallace Karia. Ni mabosi wa mpira wa Tanzania. Huwezi kupambana nao. Wewe usiseme eti nani ajiuzuru, nani ajiuzuru. Kuna vilabu vingapi vyenye matatizo Tanzania hii na hawasemi fulani ajiuzuru. Wewe Yanga kwanza unasaidiwa sana na TFF. Sema hatupendi tu kuongea. Wachezaji kibao wa Kongo wako wanakuja Yanga, TFF anawabeba, anapeleka kule kafu malalamiko, lakini wanakubebeni. Sasa TFF ubaya wake na nyinyi uko wapi mpaka mnasema wajiuzuru? Acheni mambo yako. Dogo wa nani Ally Kamwe, tulia. Tafuta ugali, acha maneno. Maneno ya kutumwa tumwa utaumia. Simba na Yanga zitakutoa kafara mdogo wangu. Fanya kazi upate lako ya ugali, ukakae na mke wako na watoto wako, maisha yaendelee. Sio kila unaloambiwa hali unaongea kwenye media. Watakutoa kafara ndugu yangu. Simba na Yanga hizi ni timu za muda mrefu. Kwa sababu mimi nina imani Ally Kamwe anacheza Nteze John Lungu Simba Sports, na labda hujazaliwa au ulikuwa mtoto mdogo. Kama ni shule labda form 1 au hata form 1 bado. Kwa hiyo hizi timu ni za muda mrefu. Tengeneza kile unachoambiwa, sio unaongeza chumvi. Fasi simulizi unaiongezea chumvi. Ally Kamwe, mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga, kwanza mshukuru sana mama kawabeba kwa hili. Lakini tarehe 15 tarehe 15 ile ya kesho msingeleta timu, panga kubwa lingewakuta.
25.
Kwanza Wallace Karia alikuwa tayari mshaingia kwenye mtego wake, ila kwa sababu busara ya nchi imeona sasa Yanga ishushwe daraja, hizi raha kwa mashabiki zitaenda wapi?
Kwa hiyo 18.
Kwa hiyo mshukuruni mama rais wa nchi pamoja na waziri wa michezo Palamagamba Kabudi pamoja na naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA na viongozi wenu wa Simba na Yanga wamekaa meza moja, wameyazungumza, imeisha. Lakini panga lililokuwa linawakuta Yanga ni kubwa.
Kesho hiyo.
Kesho tarehe 15 lilikuwa ni kubwa. Busara imetumika. Mashabiki wa Yanga acheni maneno maneno. Kwa hiyo kwa hili tunamshukuru mama kwa nchi yetu hii, kwa sababu ni amani na upendo. Acha maisha yaendelee. Kuna maisha mengine baada ya dabi.
Kuna sehemu kama umesema kwamba hizi timu zinatoa watu kafara, Ally Kamwe watamtoa kafara. Mambo yapo kumbe.
Ally Kamwe mtoto mdogo sana kutolewa kafara. Umetolewa kafara watu wakubwa. Ally Kamwe. Ally Kamwe hata ilizi hana pale. Hata mganga kienyeji hamjui. Yule si mtoto wa mjini, anapewa maneno tuna wakubwa bwana, nenda kwenye media kaongee hii. Unajua mtu kama Si unajua hela mzee.
Hela hiyo.
Hela ndio kila kitu. Hata kichwa ukiambiwa hapa bwana kaongee hivi, na mimi nina njaa. Si njaa mzee bwana Chagamba.
Kwa pale wangemtoa kafara.
Wao wangemtoa kafara. Hizi timu watu wanatoa kafara. Simba na Yanga watu wanalala makaburini. Simba na Yanga watu wanavuka bahari usiku kwenda Mafia kuchukua something. Kwani wao hujasikia kwamba Simba waliingia na vichwa vya mbuzi?
Wapi hapo?
Si walisema hapo Taifa kweli hiyo?
Walienda na mbuzi wazima, sio vichwa mbuzi.
Sasa wale sie Simba tulikata tuwachinje, afu Yanga waje kula supu. Wamemuogopa mbuzi.
Yaani Yanga wote wale mbuzi peke yake.
Kwani hawawezi? Mbona walikuwa wanakunywa supu ya ng'ombe?
Ng'ombe mkubwa.
Ng'ombe mkubwa. Kwani mbuzi 10 hawatoshi kwa kula supu Yanga? Hao Yanga mimi nashangaa. Supu ya ng'ombe wanakula, eti wanaogopa supu ya mbuzi. Sasa mbuzi na ng'ombe nani mkubwa?
Ng'ombe.
Ng'ombe ndio mkubwa. Sasa kimbuzi kwa nini wanakiogopa?
Basi bwana mimi naondoka.
Kwa hiyo wewe bwana Chagamba nenda, ila ni msii mdogo wangu Ally Kamwe asipende kuzikumbatia sana maneno ya mashabiki wa Simba na Yanga. Hizi timu zinaweza kukutoa kafara muda wote. Ongea kile ambacho unachoona kuongea, usipende kulopoka lopoka. Eti nimuone mwanaume yoyote ataikata hata nusu pointi, tutajua Ali utafanya nini. Ali wewe kama mimi kichuya tu tunatafuta hela ya ugali tukapumzike, lakini usipaniki kusema nimuone mwanaume atakayekata point. Ali unaweza kushindana na Alan Scalia au Steven Mguto kwenye mpira huu wa Tanzania? Kwa hiyo Ali, acha maneno, fanya kile ambacho unachoona kwamba ni sahihi kwenye mpira wa Tanzania. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kumaliza mgogoro huu.
Mimi nimemalizana na Shiza japo Kichuya. Kichuya japo sio Shiza.
Japo sio shiza ila mabibo sokoni.
Alafu Kichuya mwenyewe sio mnene kama wewe kwanza.
Mimi sinipo kwenye mahakama ya Courts of Banana, mahakama ya ndizi. Kwa hiyo court ya mahakama ya ndizi.
Nini? Coat of banana.
Kwa hiyo tunda lote nakula, na sio ndizi tu hapa sokoni Mabibo. Tuna matunda kibao, tuna avocado, tuna maparachichi, tuna mapapai.
Ona nenepa kwa ndizi. Unanenepa kwa ndizi.
Hiki ndio kisiwa cha mtu. Usipokuja hapa, usiponenepa basi una matatizo. Tukupeleke HIV ukapime au nini?
Ona maisha kwamba Karimu ule pale akapimwe au anayo.
Karimu tatizo lake amependa pasipopenda, ndio anapata shida.
Wapi?
Sasa wewe Karimu unaona kabisa la iko Simba Sports, the bad is return, ubaya ubwela, bado unang'ang'ania wewe, uogopi? Oh, tugusa achia twende kwao. Yaani timu ina slogan karibu ni 5 ndani ya msimu mmoja, lakini Simba Sports ubaya mwanzo Kwani tumebadilisha sisi kama wao?
Ubwela mwisho.
Wao sio walianza, wewe uogope. Wewe uogope. He, kaja mwingine gusa achia.
Twende kwao.
Sasa hivi nini?
Haina kipengele.
Hatuchezi ng'o.
Hiyo ndio ilikuwa slogan yao.
Wanachekesha wewe. Sasa hivi sasa hatuchezi ng'o. Sasa hii ng'o sijui ndio ina maana gani? Ila mimi nashukuru wamekaa viongozi wamejadili soka letu linatakiwa maendeleo. Hatutaki tufungiwe kama Kenya walivyofungiwa. Sisi starehe yetu mpira bwana. Na ndio maana sasa hivi East Africa ukiangalia ligi ya Tanzania ndio ligi inaongoza kwa ubora kwenye ukanda wa CECAFA. Kwa sababu ukienda Kenya Gor Mahia chali, FC Leopard chali, ukienda Zambia Nkana Red Devil hajulikani. Red nani wa Red Heroes hawajulikani, Power Dynamo hawajulikani. Ukienda Zambia Zanaco simjui kaenda wapi. Ukienda Uganda Sports Club Villa chali, sijui nani chali. Ukienda Rwanda APR chali. Ukija Tanzania utakuta The Baddies ubaya Simba Sports ya 4 kwenye ranki za CAF kiubora.
Litani Ubwela
Ni timu ya 4.
na Yanga.
Yanga kwani yupo kwenye simu? Kwenye simu ukimgugo Yanga ngapi? Yupo kwanza?
Yaani ukimguga
Yaani kwenye ranki ya CAF Yanga yupo?
kwani asiwepo
Labda rekodi yake haijambeba. Ila jana niliingia kwenye Google nilisikia wa 27.
kwa 27 ndio rank hiyo.
Wa 27. Sawa, lakini anajifuta vuta kidogo. Anajifuta vuta lakini hawezi kumfika Simba.
Sawa.
Simba ni ya 4 kwa ubora. Amepiga ukanda wa CECAFA wote huu. East Africa hakuna timu inamfikia Simba kwa ubora kwa sasa hivi. Na ndio maana tumesema ubaya ubwela. Tumesajili wachezaji wenye viwango na wametufikisha kwenye viwango. Ndani ya miaka 30. Ndani ya miaka 30 mtoto saizi kama ni shule yuko chuo. Simba Sports hawajui shirikisho, fainali ya shirikisho. Juzi tumetimua wachezaji first 11 yote Simba Sports, tumeleta wapya, tunajenga timu, lakini shirikisho ile pale fainali. Makosa madogo madogo.
Fitina ndogo ndogo ndio zimefanya Simba Sports asichukue lile kombe. Dakika ya 15 Joshua Mutale Gudo huyu hapa ile pale watu oo. Steven Desi Mukwala kasema mtoeni Kagoma, lakini mimi nitatikiza hizi nyavu, eti kazidi kidole.
Kidole cha kuweka offside.
Kwa hiyo Simba na washauri viongozi wa Simba wasajili kama walivyosajili msimu huu, kwenye mapungufu madogo madogo wayaondoe, wajazie, lakini hiki kikosi kisivunjwe kama wanavyotaka kuvunja wao. Wanavunjaga kwa kulopoka. Angalia nani hatufai, lete mtu mchukue yule wa Maniema, nani yule gentleman mwenye kiduku, aje pale Simba Sports akiwashe. End of the day, la mwisho kabisa kuongea, napenda niongee na viongozi wa Simba, wanachama wa Simba watulie. Wakitulia kwanza, ombi langu kubwa kwa viongozi wa Simba, kama mkataba wa Fadlu Davids, Diego Simeone wa Bongo, kocha mkuu wa Simba Sports, unaishia ukingoni, haraka sana aongezewe ubwabwa huo.
Mimi nimemaliza naye bwana Kichuya.